Mara imepigwa ngoma ya kabila hili, hatujakaa sawa, wanapanda wengine. Yani ni burudani inayonogeshwa na ushindani wa kukata na mundu. Karibu tujumuike pamoja na utajiri wa utamaduni katika tamasha la Tulia Traditional Dances Festival. Ni tamasha la kwanza la kitaifa la utamaduni litakalofanyika Tukuyu mkoani Mbeya kuanzia tarehe 20 hadi tarehe 22 mwezi wa 9 2018. Tamasha hili litahusisha mashindano ya vikundi vya ngoma kutoka katika mikoa 31, huku washindi wakijinyakulia zawadi mbalimbali kama pikipiki, fedha taslim, nafasi ya kufanya maonyesho katika hoteli ya kitalii, na kubwa kuliko ni fursa ya kushiriki katika tamasha kubwa la kitamaduni litakalofanyika nchini India. Mgeni rasmi ni Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa. Nyote mnakaribishwa.
Kumbuka kwamba jana baadhi ya magazeti pia yameandika kwamba nimeagiza kijiji kizima kiweze kukamatwa, lakini kuna uwezekano ni tatizo kidogo la kiutaalamu au kuna tatizo kidogo la taaluma ya habari, kupoteza mwelekeo wa yale masuala ya msingi ambayo yanajadiliwa katika vikao na kuchukua pengine hoja ambayo inawezekana ikapasua na kuharibu mustakabali wa taifa letu. Hoja ya msingi ambayo imezungumzwa, imeripotiwa kwamba kuna kijiji, wanakijiji wameharibu miundombinu ya maji kwenye intake. Kwa hiyo baada ya kuripotiwa hivyo, nilituma mkuu wa wilaya aende kwenye hicho kijiji akaangalie miundombinu iliyoharibiwa. Namba mbili, aangalie walioharibu miundombinu hao ni akina nani. Namba tatu, kijiji kitoe ushirikiano katika kuwabaini na kuwapata walioharibu. Namba nne, kama kijiji kitashindwa kutoa ushirikiano, basi mkuu wa wilaya chini ya jeshi letu la polisi wahakikishe wanakwenda kuwakamata hao wananchi katika hicho kijiji ili kuhakikisha kwamba wanatoa ushirikiano wa dhati, moja katika kuwabaini waliofanya hivyo, lakini mbili katika kuendelea kuwa walinzi wakubwa wa miradi ambayo serikali imejitahidi kuifanya. Kwa mantiki hiyo nilimaanisha na nitaendelea kumaanisha kwamba kama wanakijiji hawatakuwa na msimamo na msaada wa kuhakikisha kwamba miundombinu inalindwa, nipo tayari, narudia, nipo tayari kutia ndani wote. Tunachokimaanisha ni kwamba wananchi wanapaswa kuwa walinzi shirikishi, wanapaswa kuwa walinzi, wadau wakubwa wa maendeleo yanayofanywa na serikali hii ya ndugu yetu John Pombe Magufuli. Mambo mengi yanatolewa, fedha nyingi zinatolewa, na kama wananchi hawatakuwa na msaada katika kulinda, leo hii wataharibu miundombinu ya maji, kesho wataharibu miundombinu ya umeme, kesho kutwa wataharibu miundombinu ya barabara tu kwa sababu wao wanasema hawafaidiki na hiyo miundombinu. Kwa hiyo tumedhamiria kuleta discipline ya kweli ili yale masuala ambayo yanafanyika na serikali mtu asijitokeze hata mmoja wa kuharibu na kutishia amani ndio kusha kweli. Kwa hiyo namaanisha, la uzuri ni kwamba wameonyesha ushirikiano mzuri na baadhi ya watu ambao walikuwa ni vinara wamekwisha kamatwa, wako pale Mbalizi, watajibu huko vizuri, na nimeamuru watatoka baada ya kulipa fidia yote. Na kwa hiyo leo tumemtuma mkuu wa wilaya kwenda kuangalia miundombinu iliyoharibiwa na mhandisi wa maji, na waniletee ripoti wanadhani imeharibiwa miundombinu inayokisiwa kuwa ni ya gharama ya shilingi ngapi. Ikija nitaendelea kuagiza ili angalau Mbeya tunayoiongoza iwe na tija kwa watu wake. Mpaka sasa hivi amekwisha kamatwa mtu mmoja, ni mtendaji nadhani wa kijiji ambaye alikuwa ni kinara wa kuhamasisha hizo vurugu pamoja na kukatakata hayo mabomba. Lakini wengine nitapokea ripoti jioni kama kuna wengine pia watakuwa wamekamatwa.